Zion Clark, mwanamume asiye na miguu aliyeweka rekodi ya kutembea kwa kasi zaidi duniani. Watu wengi huamini kwamba mtoto akizaliwa na ulemavu basi hawezi kuwa na uwezo wowote wa kufanya mambo makubwa maishani mwake, na wengi huchukulia kama mizigo, huku jamii nyingine zikiwa na imani potofu kwamba kuzaa mtoto mwenye ulemavu ni laana. Hata hivyo, Zion Clark aliyezaliwa bila miguu ameuthibitishia ulimwengu kwamba kuzaliwa na ulemavu sio kikwazo kabisa katika maisha na kuonesha kwamba kumbe hata walemavu wanaweza kufanya mambo makubwa na kuweka rekodi ambazo haziwezi kusahaulika duniani. Makala haya yameandikwa na Azizi Hashim na kusomwa nami Latifa Lumaliza. Instagram utanipata kama Lumaliza_Latifa, na hii ni Global TV. Zion mwenye umri wa miaka 23 ameingia katika kitabu cha rekodi duniani cha Guinness World Record, na hii ni baada ya kufanikiwa kutembea kwa kutumia mikono yake kwa umbali wa mita 20 kwa muda wa sekunde 4.7 na kuweka rekodi ya mtu asiye na miguu mwenye kasi zaidi duniani. Kijana huyo ambaye ni mzaliwa wa Ohio nchini Marekani alizaliwa bila miguu na pia akabainika kuwa na tatizo ambalo kitaalam huitwa Caudal Regressive Syndrome, ambalo husababisha maeneo ya chini ya kiuno kushindwa kukua kama binadamu wengine. Rekodi hiyo ya Zion imewashtua watu wengi duniani kote kwa sababu haijawahi kuwekwa na mtu yeyote kabla yake, na sasa anatazamwa kama mfano wa jinsi ulemavu usivyoweza kuwa kikwazo katika maisha ya binadamu hapa duniani. Ni wakati wako sasa kujitafakari wewe ambaye una ulemavu na unahisi kwamba huo ndio mwisho wa maisha yako. Licha ya kuzaliwa na ulemavu, Zion alionyesha mapenzi makubwa kwenye michezo mbalimbali tangu akiwa mdogo, na akiwa shuleni katika shule ya Massillon, Ohio nchini Marekani, alikuwa akishiriki kwenye mchezo maarufu nchini Marekani wa miereka pamoja na michezo mingine na kupata umaarufu mkubwa sana. Zion alizaliwa Septemba 29 mwaka 1997 katika mji wa Columbus, Ohio nchini Marekani. Kama ilivyoelezwa, alizaliwa akiwa tofauti na watoto wengine kwani hakuwa na miguu na baadaye akaja kubainika kuwa na tatizo la Caudal Regression Syndrome. Inaelezwa kwamba hali hiyo aliyokuwa nayo ilisababishwa na mama yake mzazi ambaye alikuwa na tatizo la matumizi ya madawa ya kulevya, hali inayotajwa kuwa ndiyo sababu ya kumzaa Zion akiwa na ulemavu. Matumizi ya dawa za kulevya na umaskini wa mwanamke huyo ilimfanya ashindwe kumlea mwanaye ambaye alipelekwa kwenye kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Maisha katika kituo hicho hayakuwa mepesi. Mara kwa mara watoto wenzake walikuwa wakimfanyia vitendo vya unyanyasaji, kumpiga na kumjeruhi kwa sababu ya ulemavu wake, lakini mwenyewe anaeleza kwamba tumaini lake lilikuwa kwa Mungu wake pekee. Na baadaye aliasiliwa na familia ya mwanamke mmoja wa Kimarekani ambaye hakubahatika kupata mtoto wa kumzaa, na hapo ndipo maisha yake yalipoanza kubadilika, kwani alipelekwa kwenye shule nzuri na kuanza kupata matunzo yote muhimu. Akiwa anasoma katika shule ya Massillon High School, Zion alikutana na kocha Gil Donahue ambaye alivutiwa na jinsi alivyokuwa anapenda michezo licha ya ulemavu wake na akaahidi kumsaidia. Hapa tunaweza kusema nyota njema huonekana asubuhi, kwa maana kocha huyu aliona uwezo mkubwa wa Zion tangu akiwa na umri mdogo. Miaka michache baadaye, akiwa chini ya usimamizi wa kocha huyo, Zion tayari alishakuwa miongoni mwa wacheza miereka wakubwa shuleni hapo, akiwashangaza wengi, kwani alikuwa na uwezo wa kushindana na wanafunzi wenzake ambao hawana ulemavu wowote na kuwashinda. Aliendelea kuwekeza nguvu kubwa kwenye mchezo wa miereka na baadaye akaja kushiriki kwenye mashindano makubwa ya wanafunzi ya miereka jimboni Ohio maarufu kama DI Ohio High School State Wrestling Championships, ambako nako aliendelea kuonesha uwezo mkubwa na kuwashangaza wengi. Baadaye Zion alijifunza pia mchezo mwingine, mchezo wa riadha kwa watu wenye ulemavu ambao walikuwa wakikimbia kwa kutumia kiti maalum chenye magurudumu. Huko nako akawa anaonyesha uwezo mkubwa siku hadi siku, na baadaye akaja kushinda katika mashindano makubwa ya jimbo hilo akiwa mshindi wa kwanza wa riadha kwa upande wa walemavu. Kipaji kikubwa alichokuwa nacho Zion kikawavutia waongoza filamu wa Hollywood ambao walimwandalia documentary ya maisha yake iliyopewa jina la Zion, ambayo kwa sasa inapatikana kwenye Netflix. Filamu hiyo ilipotoka kwa mara ya kwanza na kuonyeshwa katika maonyesho ya filamu ya Sundance Film Festival mwaka 2018, iliwashangaza wengi mno kutokana na kipaji kikubwa alichokuwa nacho, na hapo sasa jina lake likaanza kuwa maarufu duniani kote. Hakuishia hapo, bado alikuwa na ndoto kubwa ndani ya kichwa chake kwenye michezo, na mara nyingine jina lake liliingia kwenye vichwa vya habari wakati wa michuano ya Olympic iliyofanyika Tokyo, Japan mwaka 2020, ambapo alishiriki katika michezo miwili kwa mpigo, mieleka na riadha kwa walemavu kwa upande wa Paralympic. Kwa sasa Zion amejiunga na chuo kikuu cha Kent State ambako anaendelea na masomo yake ya degree, huku pia akiendelea na mafunzo ya mchezo wa mieleka kwa lengo la kufikia umahiri wa juu, lakini pia akiendelea kujinoa kwenye michezo mingine mbalimbali ikiwemo kuinua vitu vizito na sarakasi. Huyo ndiye Zion Clark, kijana aliyeuthibitishia ulimwengu kwamba ulemavu sio kikwazo katika maisha ya binadamu. Makala haya yameandikwa na Aziz Hashim na kusomwa nami Latifa Lumaliza. Instagram utanipata kama lumaliza_Latifa, na hii ni Global TV.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambayo inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image, For You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.